Anataka kukuroga asemi.
Ehe.
Ushaelewa eh?
Naam.
Anataka kukuroga wewe asemi, kazi yake anakuroga tu.
Ndio.
Kama anaweza afanye.
Na wewe unajiamini nini mzee Magoma?
Na muamini Mungu.
Unamwamini Mungu.
Sasa basi.
Kuna kauli yako uliniambia utaipiga kurjuani, yani anayefikiria kukuroga, aliyedhamiria. Hii kurjuani dua ya wapi?
Hii kurjuani ni dua zetu sisi. Zipo katika dini yetu vile vile Kama unavyojua jina langu, ukisikia jina langu Juma basi zipo humo hizo.
ya Kiislamu. Kabisa.
Lakini huwezi kuzipata ovyo hizo na haziruhusiwi kusomwa ovyo. Ile inapotokea hatari, Na watu wana dhamira mbaya.
Naam. Naam.
Unaipiga hiyo. Unaipiga kwa sababu wewe huna nia mbaya na watu.
Kabisa.
Ila watu wana nia mbaya na wewe.
Hawana nia mbaya na wewe. Wanasema kwamba wewe kuna watu wako nyuma yako wanakusukuma kuyafanya haya Magoma. Nani anayekushawishi wewe kuweza kuyafanya haya?
Mimi niko na wanachama wa Yanga tu wenzangu basi. Wanachama wenzangu wa Yanga ndio tuko pamoja.
Inasemekana kuna kigogo yuko nyuma yako anayekupa nguvu Magoma.
Kigogo waliokuwa nao wao, ndio kigogo wangu mimi. Kigogo waliokuwa nao wao wenyewe kama wanayo kigogo basi na mimi ndo ninaye huyo kigogo.
Na mambo haya tutarajie lini ataweza kumalizika baina yako wewe na injinia?
Wenye uwezo wa kumaliza hili ni wao, sio mimi, kwa sababu wao ndio waliowasha moto. Wao ndio waliochukua nyaraka mahakamani. Na wao ndio wakazipeleka katika mitandao. Sasa sielewi nia yao ni nini kufanya hivyo. Sio bwana?
Ndio.
Lakini mimi kama wewe kama hukumu imetoka mwezi wa 8 mwaka jana.
Naam.
Na wao hawajakuwa served. Wanakuwa na wasiwasi gani? Mbona mimi sijaenda katika mtandao au kwenye masimu, kwenye vyombo vya habari kwenda kutangaza mambo hayo?
Ndio.
Sasa wao wanapokwenda haraka haraka mpaka wanakwenda mahakamani kwenda kuchukua faili ambapo ile kesi haiwahusu kabisa, kwa sababu katika kesi ile hakuna injinia pale.
Wanasema umegushi saini Magoma.
Masuala ya mahakama sasa hayo. Hiyo sio swala lake, yani kuna sheria ambayo kuna chombo maalum kinachoangalia kugushi saini. Alafu vile vile mimi sio court server mahakama.
Ndio.
Zile sama zinapotoka mahakamani huwa zinapewa court server wa mahakama kwenda kwa save watumiwa.
ndio Kabisa.
Sasa unaposema Magoma ka saini au nani sio ka saini, wao kwanza hilo bahasha walilipata hapo. Hivi kama wanasaini wao sisi tusemeje? Maana mpaka unakwenda mahakamani kwenda kuchukua ile faili na ile kesi sio yako wewe, kuna uwezekano mkubwa wewe ukafanya hicho kitendo.
Kwa hiyo wao ndo watakuwa wamegushi saini Magoma.
Ndio maana yake. Ndio maana yake, kwa sababu sisi ndani ya mahakama ya Kisutu wale wote tulikuwa tumewaita pale, kaja mtu mmoja katika baraza la wadhamini, kaja mmoja tu, wengine wote mmoja anaumwa na barua yake kaandika, hali yake sio mzuri mzee wetu mzee Katundu. Huku mama Fatuma nani watoto wamekosa ushirikiano na mama wao kasafiri kwenda Dubai. Kwa ripoti zilikuwa zinakuja pale mahakamani. Zipo barua zilikuwa zinakuja pale mahakamani.
Lakini wanasema Magoma umekuwa ni mtu wa chokochoko sana.
Unajua, unaposimama katika ukweli basi wewe unaonekana mtu wa chokochoko. Lakini kwangu mimi naliona hili kwangu liko vizuri tu. Mimi nahitaji wanachama wote wa Yanga waingie katika mkutano wa wanachama.
Ndio.
Wote tuhudhurie, hakuna kubaguliwa mtu, wote twende. Sio bwana, hiyo mimi ndo naulitaka sana.
Kabisa.
Nataka klabu lazima iwe na mwenyekiti. Sio bwana, kusiwepo na rais ambaye anaingia huku na huku. Kuwepo na mwenyekiti wa klabu.
Ndio.
Ambaye kazi ya mwenyekiti wa klabu itashikwa na wanachama wa Yanga. Yaani wanachama wa Yanga watakuwa chini ya mwenyekiti wa klabu.
Kabisa.
Leo Engineer Hersi ni mwajiriwa wa GSM. Huku yupo GSM. Na Yanga yupo yeye kama rais.
Ndio.
Usiona bwana? Sasa kuna vitu ambavyo sisi tunahisi, tunavikisia ambavyo vinaweza vikajitokeza huko mbele ya safari. Atasimama upande gani? Atasimama kwa rais, atasimama kwa GSM? Lazima asimame kwa tajiri yake. Yanga itaathirika.
Kabisa. Wewe lengo lako hasa Magoma ni nini hasa unachotaka?
Tuwe kitu kimoja.
Muwe kitu kimoja.
Kitu kimoja, hitaji ubaguzi.
Lakini inasemekana uhitaji ubaguzi. Nani anayekubagua pale katika uongozi ule? GSM mwenyewe, Engineer Hersi au wanachama wenzako?
Ni GSM mwenyewe, yani sio GSM mwenyewe, ni Engineer Hersi, kwamba hii katiba zimetengenezwa na wao. Sasa katiba si ndio imewabagua wanachama watano watano ndio watoka waenda wakapige kura, waingie katika mikutano nini. Wakati yeye alipoingia pale wanachama wote tulikuwa katika mkutano wa wanachama wa Yanga. Sasa hili sio ndio tunalipinga, tunataka wanachama wote tushiriki kama kawaida. Tuwe milioni 10, tuwe milioni ngapi, kitengo cha habari kina njia ya kufanya mpaka Yanga wote wapige kura, Yanga wote wahudhurie katika mkutano. Ipo hiyo, mbona mtu wanazungumza katika television, wako sehemu kule anazungumza na wanamjibu, ndivyo inavyokwenda.
Ndio.
Kwani hao hilo hawalijui hilo? Sasa usomi wao wamesoma nini?
Wanalifahamu.
Wasio wavivu wa kubuni,
Wasio wavivu wa kubuni.
ndio maana yake.
Kwa hiyo unataka
Wamesomeshwa na wazazi wao mpaka wanafika chuo kikuu, wanatakiwa wao wanachanganua katika akili zao ili watakaolifanya liwe chachu kwa vijana au kwa wapenzi wa Yanga waliokuwepo na wao kupata ajira ndani ya Yanga.
Naam. Wazee wenzako leo wamekukataa Magoma na kusema hawakutambui na hakuna hata tawi moja ambalo linakutambua wewe kama mwanachama wa Yanga.
Basi. Na hata mimi mwenyewe vile siwatambui.
Hata wewe uwafahamu.
Siwatambui.
Magoma, unaniacha njia panda.
Kwa nini unasema njia panda?
Huwatambui wazee wa Yanga?
Siwatambui. Wao hawanitambui. Na mimi siwatambui.
Okay. Kwa hiyo siku wakikutambua utawatambua.
Nitakupigia mimi bwana. Nitawatambua.
Na vipi kuhusiana na wewe na Manara, kunani?
Lipo kubwa, lakini kwa sababu niko katika interview hapa mara moja, nitakupiga.
Naam. Bwana, huyu alikuwa ni Magoma. Kama ulivyomsikia ameweza kumwaga cheche zake kutokana na hili sakata ambalo linaloendelea sasa hivi baina yake yeye pamoja na uongozi wa Yanga Africans. Na kama ulivyomsikia Magoma anasema kama wazee wa Yanga hawamtambui yeye na yeye hawatambui wazee wa Yanga. Si maneno yangu bali ni maneno ya Magoma. Endelea kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Lakini kesho nitafanya jitihada za ana kwa ana kuonana na shehe wangu Alhaji Maalim Magoma. Mzee The Cool Juani. Haya bana.